Zaidi ni mpango mkakati ulioko sasa kuwashirikisha vijana na wanawake katika kushiriki kwenye kilimo, kwa sababu kilimo sasa ndio maisha, kilimo ni chakula, na tunataka tujiridhishe kuwa hakuna Mtanzania anakufa kutokana na kukosa chakula. Ili hili tuliweze kufikia, tumeanza kutenga maeneo yanayofaa kwa kilimo kwa vijana wetu na wanawake wanaotaka kushiriki kwenye kilimo. Tunawapa uwezo wa kielimu wa namna bora ya kulima zao letu, mazao wanayotaka kuyalima. Lakini pia ardhi ile baada ya kuwa tumeitenga huwa tunapima. FAO wametaka kujua kama je, tumeshaanza kuingiza kwenye mfumo wa kidigitali. Kwa bahati mzuri sana sisi tumeshaanza usajili huo, tunaoingiza kwenye digitali. Na kwa hiyo baadaye ukiingia kwenye mfumo unamwona kila mmoja na eneo lake, lakini pia na ukubwa wa eneo hilo na mazao anayolima, kwa sababu sasa tumepeleka maelekezo haya kwa wasimamizi kule chini, wote waweze kusimamia kilimo chao. Na FAO ameshauri kwamba utambuzi wa kidigitali usiishie tu kwenye kilimo, twende kwenye mifugo, twende kwenye uvuvi, lakini upanue wigo zaidi hata yale maeneo ambayo yanamilikiwa na mtu mmoja mmoja nje ya mpango wa pamoja, kwa maana ile block farming, nao pia tuwasajili kielektroniki. Na mwisho ardhi yetu yote ndani ya nchi tuisajili kielektroniki, tuwe na taarifa za kutosha kielektroniki. Na huo ndio mwelekeo wetu. Kwa bahati mzuri haya yote yalishafanywa na wizara yetu inasimamia vizuri, na tunaamini katika kipindi kifupi kijacho tutakuwa tumefikia hatua hiyo, kwa sababu swala la serikali mtandao tumeliimarisha kila wizara. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo kupitia mkakati wa serikali mtandao wanaendelea na uratibu wa kuanzia kwenye block farming, alafu tunaingia pia kuhusisha na mifugo, tunaenda kwenye uvuvi, lakini pia na watu wote wanaotumia ardhi nataka tuisajili kwa pamoja tuweze kunini. FAO wametuahidi kutuunga mkono, wataleta wataalamu wakati wote kuanzia mwezi Januari kuja kufanya mazungumzo ya pamoja na wataalamu wetu nchini, na FAO wasema watatuunga mkono katika kuhakikisha kwamba kila hatua tunayoifikia tunaenda nao pamoja. Serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imejikita katika kuhakikisha kuwa sekta kilimo inapata kusimamiwa kwa kiwango kinachoweza kutuletea maslahi kwa Tanzania. Kwanza kujihakikishia kuwa tunakuwa na chakula cha kutosha ndani ya nchi, lakini mbili, tunazalisha na ziada. Ziada hiyo itaweza kufanya shughuli nyingine kama vile tunapokuwa na majanga ndani ya nchi, lakini pia tunaweza tukauza chakula, na kama ambavyo tunavyoshirikiana na World Food Program pale ambako kunakuwa na taifa jirani ambalo linapata msaada, linahitaji msaada wa chakula, nchi ambazo zina wakimbizi, basi World Food Program huwa wanachukua chakula kutoka kwetu. Sasa ni nini tunachokifanya sasa? Kwamba kilimo chetu kinategemea sana mvua. Kwa hiyo tumemhakikishia kuwa tunataka tuongeze, tupanue wigo wa kilimo chetu baada ya kutegemea msimu wa mvua na kuwafanya wananchi wasubiri tu mpaka mwezi wa 9 wa 10 waanze kilimo. Sasa pia tunatumia mabonde yetu yote tulionayo kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, na tayari tumeshaanza mradi huo. Mabonde mengi tumeshawekeza fedha zaidi ya bilioni 900 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba umwagiliaji nao kwenye maeneo yenye fursa ya maji ya kutosha nao unafanyika ili wakulima waweze kulima msimu yote. Pamoja na hili, tunasimamia mazao ya chakula na biashara yote ambayo yanalimwa kwenye maeneo yetu kuanzia kilimo chake mpaka masoko. Tayari serikali imeshapeleka maafisa ugani kwenye maeneo yote. Tunajua bado tuna mapungufu, sio hatujakamilisha kwa 100%, lakini kwa sehemu kubwa tulionao tumewagawa kwenye zone ili waweze kusimamia kilimo hiki.